Ebana, kwenye sakata hili ambalo linaendelea, Baba Levo anasema kwamba nimekutana na Kilande Kasino, anaongea peke yake kama chizi. Ushauri wangu kwa Chinga, apige kwenye kichwa maana bado anapumua huyo. Hii ikiwa na maana kwamba bado Baba Levo anatamani kuona kwamba Harmonize akiwa anapata hali ambayo si nzuri katika maisha yake kwa sasa hivi. Lakini pia akaweka caption, leo atapiga mtu walai, yani Harmonize atapiga mtu. Lakini baada ya Millard Ayo kuposti posti inayoandika kwamba Ibraah asimamishwa Konde Gang, Baba Levo naye amekuja akacheka pale, akaweka emoji za kucheka na kusema kwamba kama nchi hatutakubali kuona kuna lebo inataka kuua kipaji cha kijana mdogo anayejitafuta. Kwa hiyo kuna namna kama vile Baba Levo kwenye hili ameamua kwa upande wa Ibraah na ameamua kumpinga Harmonize vikali kwa hichi ambacho kinaendelea. Bana, wewe kama shabiki wa mziki mzuri, wewe kama shabiki ambaye umekuwa ukishabikia wasanii hao ambao kwa sasa hivi wanavutana mashati kila mmoja kwa upande wake, una lipi la kusema katika hili? Mr. Kona Lazada kwa muda huu. Leo ni Mei 11, 2025. Bye bye for now.